Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, kama wanavyosema Waswahili, hayawi hayawi mwishowe huwa. Leo tuko hapa katika msikiti wetu wa Omar bin Khattab. Tumekuja kwa ajili ya programu yetu ya iftar kwa wale ambao wamesilimu, ambao kidogo hawana uweza. Na leo hapa ni kwanza tunaanza, so imetubidi, imetugharimu tununue vikombe, sufuria kubwa mbili, masinia, tukanunua mchele kilo 50 ya kwanza, mafuta kilo 10, unga ya ngano badel moja, tumenunua dengu, tumenunua yellow beans kwa ajili ya kuanza waanze kupikiwa hapa hapa msikitini hapa juu, wale ambao wanafunga na kusali hapa katika huu msikiti. Na tunavyosema sio hapa peke yake, tuko na programu yake, tuko na programu ya sehemu mbalimbali kwa ajili ya iftari. Ndugu zangu Waislamu, tujaona meseji zenyu, tunataka tuzione. Hizi ni mwanzo tu, tumeanza na naomba tupokee. Muhammad, naomba ushike mchele ukipeleka pale msikitini. Leo itaanza kupikwa leo leo leo. Hiyo ni kang'ole. Allah ajalie kheri na baraka. Namuona ustadhi imamu wetu na yeye apate hiyo dhahabu ya kubeba mchele. Ndugu zangu Waislamu, kama ninavyosema tuko na program pia, tuko na habari njema pia kwa Umulasia, pia tutawapitia naftari kiasi ambayo tutakuwa nayo ambayo ni Waislamu tu wamejitolelea. Umulasia makazi ile iko huko ya mayatima, inshallah pia tutawatembelea. Hizi ni dengu na yellow beans tumenunua, na kila ikipungua tunaongeza. Kwa hivyo Waislamu, sio kwamba ati tumenunua futari ya kutosha, hapana. Kuna 13. Ati kumi ya kwanza ustadhi wanasema ni ya rahma, ya pili
Rahma. Ya pili nar
alafu ya tatu fila.
Maghfira.
Kwa hivyo ndugu zangu tupate hizi neema, tupate rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unasikia Ustadhi Hussein, rahma inapatikana katika hili kumi la mwanzo. So insha Allah tunamwomba Allah ajalie Waislamu wang'ang'ane wapate hizo zote, wapate rahma, itku minan nar, yani kuepushwa na moto wa Jahannam. Moto wa Jahannam ni mkali ndugu zangu. Allah subhanahu wa ta'ala, katika hadithi tunaelezwa kwamba moto wa Jahannam ulikuwa ni moto mwekundu, ukapuliziwa ukawa moto wa bluu kama ile gas. Tumenunua vikombe takriban vikombe 50, bado tunahitaji kununua nunua. Huo moto ukapuliziwa tena, Jibrili anaambiwa upulizie, ukawa moto mweusi. Ndugu zangu, steji za moto wa Jahannam ni steji kubwa sana na ni moto mkali sana. So tunaomba Allah atuepushe, lakini kwa sasa kwanza tupate hiyo rahma, tuepushwe na moto wa Jahannam na tupate maghfira. Ndugu zangu Waislamu, kama kuna yeyote nimemuudhi, nimemkosea, naomba msamaha, kwa sababu mimi yule ambaye atakuwa amenikosea nimemsamehe, kwa sababu hatuwezi faidika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huku tukiwa na kalib zimebebana, lazima tusemeheane. Kwa hivyo ustadh, nadhani tutaanza mapochopocho leo. Mchuzi mwingine Mimi nitakuachia kwa njia nyingine, vitu kama nyanya, vitunguu, dania, na kila siku mimi ninakutumia mchuzi na njia ya kuwasha moto. So kila siku utakuwa unapata mchuzi wenyewe. Vitu zikipungua, sisi hao Waislamu wanatusikiza, wajitolelee tuweze kufuturisha. Hebu karibia, pengine uko na kauli katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Basi alhamdulillah, ndugu zangu Waislamu, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao mwezi huu tumewekewa sisi Waislamu ya kwamba ni mwezi kila mmoja awe karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni mwezi ambao kwamba inazileta nyoyo katika zile nyoyo ambazo kwamba katika miezi mingine zilikuwa zimeenda kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huu mwezi nyoyo kama hizi anazileta karibu. Ndio unaona kwamba kumewekwa mambo mbalimbali katika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kusaidiana na kuombeana kheri na kuoneana huruma kwa wale ambao kwamba wako katika njia ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaweka. Basi ndugu zangu Waislamu, kama mlivyosikia, tuko katika kundi la rehma ambalo kwamba ili kundi la kwanza ni la rehma, ni kila mwanadamu ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia nguvu katika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan awe atanyenyekea na kumwangukia Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kuipata rehma yake, na hakuna rehma nyingine ambayo kwamba utaipata, kwa maana hii rehema ikipita katika mwaka unaokuja haitakuwa kama hii. Hata kama fadhila zitapatikana kama fadhila zile zile, lakini itakuwa ni mwaka mwingine, basi itakuwa iko na mabadiliko. Ikiwa leo uko hai, basi kumbatia rehma hii, wasaidie wale ambao kwamba wanahitaji kusaidiwa, na wapatie moyo wale ambao kwamba bado wako nyuma katika dini yao, ili wanao wawe na nguvu kuiendeleza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili nayo iwe na nguvu. Tuko katika njia ya kuwa tufuturishe wale ambao kwamba kidogo wako nyuma kidogo katika mapato yao, ama wako mbali na nyumbani kwao, hawawezi kukimbia nyumbani kwenda kufuturu, isipokuwa wanakuja kwa msikiti kiswali, ili tumeweka njia kama hiyo, ili na wewe ambao kwamba ulikuwa umewekania kabla ya Ramadhani ya kwamba Mwenyezi Mungu akujalie uwe yule ambaye kwamba utakuwa na wewe utaurusha mkono wako ili kuwafuturisha watu, basi njia hii pia wewe uko katika ndani unaweza saidia, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akuweke katika listi ya wale ambao kwamba wamesaidia, na awe atakuwa amekuweka katika rehema yake, ili uvuke mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ili hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekupatia rehema. Ndugu zangu Waislamu, huu ni mwezi wa Ramadhani, na mwezi wa Ramadhani huu hakuna mtu ambaye kwamba atakuwa ya kwamba yuko na ahadi na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mwaka unaokuja kuwa ataupata mwezi kama huu. Basi tushikanane mikono na tuoneane huruma na tusukumane wale ambao kwamba watakuwa wako katika dini kama hii, ambao kwamba ni wapya katika dini kama hii, nao pia wawe katika mbeleni mwao watakuwa wajione katika tafsira nzuri ya kuwa kwamba Uislamu ni dini ambayo kwamba inapendana, na Uislamu ni dini ambayo kwamba inajaliana kwa yule ambaye kwamba yuko chini yake na yule ambaye kwamba yuko katika mbele yake, ambayo kwamba anahitaji ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ampatie iza katika ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu, sina mengi ya kusema ile isipokuwa tusiache kundi la rehma likatupita, bali isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awe atatuingiza katika kundi la rehma, na tuwe sote ambao kwamba tuko katika kundi la rehma, tuwe Allah Subhanahu wa Ta'ala ataturehemu katika na kutuepusha katika kila dhiki ambayo kwamba itakuwa katika ndani ya mwezi wa Ramadhani, ambapo kwamba kutakuwa na uzito. Allah Subhanahu wa Ta'ala apaeke wepesi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kila ambalo kwamba lilikuwa liko mbali, Allah basi Subhanahu wa Ta'ala alivute lije karibu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kila ambalo kwamba lilikuwa ametarajia katika mwezi kama huu lifanyike, basi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala liwe litafanyika katika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kufikia hapa, ndugu zangu Waislamu, hakuna mengi ya kusema isipokuwa nawatakia somo makbul. Kila mmoja ambaye kwamba yuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani afunge, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa kutokamana na nia yake ambayo kwamba ameweka. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam ustadhi, tunashukuru sana. Nadhani wewe uko tayari kuangalia wale ambao wameingia katika dini, na nashukuru nimeona bado pia Umeng'ang'ana, watu wanazidi kusoma dini na Allah ajalie yote iwe ni kheri. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuko hapa msikiti Omar bin Khattab na nimesema pia tunaelekea Ummul Asia kwa sababu tuko na program kwa kila sehemu inshallah. Kwa hivyo wa afwa minkum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawatakia Waislamu wote duniani Ramadhanul Karim wa Ramadhanul Mubarak. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, karibuni tena tunapoendelea na feedback zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tunavyofahamu na usomi kutoka kwa hadithi tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko katika kumi la rahma, kumi la mwanzo kabisa, na Ramadhani ndio hiyo imeanza, lakini inakwenda mbio kweli. Siku zinaenda, kiama kinakaribia. Ndugu yangu Muislamu, sijui hii dunia tunang'ang'anizia nini? Maana kiama already ndio hiki kiko karibu, siku zinakwenda. Ukitaka kujua kiama kiko karibu, kila siku sikiliza news, jamaa wanaua, wanauana. Unasikia mtu ameua bibi na watoto akajinyonga. Oh, mke ameua watoto, watoto wadogo miaka 2, miaka 3. Watu wanauana, vifo vya ghafla. Hizi ni kauli ambazo alitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka mingi, dalili za kiyama, vifo vya ghafla, watu kuuana, watu kuwa kama wanyama. Ndugu zangu Waislamu, hakuna lingine isipokuwa tufanye ibada, tulete maghfira. Saa hii tunamuomba Allah tujalie hiyo rahma. Tukimaliza tupate itiku minan nar, tuepushwe na moto wa Jahannam, na pia mwisho tupate maghfira. Leo nimetembea tena katika madrasa hii ya Ummul Asia na nimekuja na iftari kiasi kwa ajili ya watoto ambao wako hapa, na insha Allah pia kuna jambo ambalo limesahaulika na tunalihitajia. Tunahitaji tende boksi kama 30. Boksi moja ni 1800. Tupate tende tulete hapa Ummul Asia, tupeleke kule nini Masjid Omar bin Khattab, na tupeleke zingine hata kama ni Botela. Tunahitaji tende kwa ajili ya watu kufungulia mwadhini insha Allah. Kwa hivyo Islam, mimi ninapoleta ama ninapochukua video kama hii si kujionesha ama pengine kuuza, ni kwa sababu ya pia kutia nguvu katika nyoyo za wale Waislamu wanaojitolelea ama wale ambao Waislamu wanatoa sadaka zao, wanaona kweli pengine akitoa ile 10 yake ama 20 yake inafika. Hiyo ni muhimu tu kwa kutia nguvu tu, lakini sio kwa kujionesha ama nini ama kuuza ama nini. So ndugu zangu Waislamu, pia tunaomba dua. Kuna mama alitangulia mbele za haki kutoka Garissa, anaitwa Mama Leila. Jina lake hasa nimesahau, lakini ni Mama Leila. Lakini ni kutoka Garissa, alitangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu amjalie kauli thabiti, amfutie madhambi yake. Kama ako na matatizo ndani ya kaburi, amuondolee adhabu ya kaburi, amjalie Jannatul Firdaus. Na wale ambao wote wanajitolelea katika sadaka hizi za Ramadhani na kufuturisha, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki. Kama kuna kheri iko mbali ailete karibu, kama kuna shari iko karibu aipeleke mbali. Na pia sijui kama mama utasalimia watu, unajua salamu pia muhimu, salamu ni nusu ya kuonana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah kutufikisha wakati huu. Tumeona Ramadhani nyingine. Tunamuomba tujalie kuimaliza na atukubalie Ramadhani yetu.
Amin, amin.
Tunawashukuru watu ambayo wanachangia katika kutulisha na kuwalisha wengine. Tunamwomba Allah awafanyie wepesi.
Pia mazito yao Allah wafanyie mepesi. Tunaomba iwe kheri kwao na tunaomba siku zote wawe wana uhusiano mzuri na familia zao.
Amin.
Tunamshukuru pia Sheikh wetu Yusuf vile ambaye yeye alitutafuta na mpaka sasa ni katika, tutasema ni kama katika familia yetu sasa. Tunamwombea pia Mungu amfanyie wepesi na wenzake wote, amuondolee maradhi, ampe afya nzuri, ampe nguvu ya kufanya kazi ya Allah.
Amin. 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 Amin.
Tunashukuru sana na tunawaombea wote ambao wanachangia katika kutupa chakula na kutusaidia kwa chochote.
Amin.
Shukrani.
Mashallah, dua ya mama ni makbul. Amin. Mungu atakabali kabisa dua yako, maana wewe ni mama na dua ya mama haipotelei. Mama yani tukitaja mama kuna mambo mazito juu ya mama. Hakuna kama mama, wanasema wengi, na kweli hakuna kama mama. Ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfadhilisha mama mara tatu kuliko baba. Maana mama daraja yake ni kubwa. Mtume akatueleza pepo iko chini ya unyao wa mama yetu ama wa mama zetu. Tukiwatii mama zetu na kupata radhi zao, basi kwa nini Allah atunyime janna? Allah anatupatia janna. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na program. Nimesema hii sio futari ya mwezi mzima, ndugu zangu Waislamu, na ile nimetoa kule si ya mwezi mzima, ni futari ya masiku. So tunahitaji mlete poshi zijae, namba ya M-Pesa iko hapo. Tunahitaji futari za mwezi mzima, Ramadhani ikamilike. Hapa mama alisema watu wakija wakileta chakula wanakuja wanapika, inakuliwa na watoto, inaisha, hakuna chakula nyingine. Sisi hatutaki hivyo, tunataka store iwe na chakula, watoto wajisikie wako sawa throughout, hawasipate njaa hata siku moja. Kwa hivyo huu ni mwanzo tu, twahitaji dodoeni, toeni kwa ajili ya Allah. Maindakum yanfadu wa maindallahi bakini, tulio nazo zitakwisha, yaliyoko kwa Mola wetu ndio yatakayobaki. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kumfutulisha aliyefunga anapata sawa na funga yake bila yule kupunguziwa. Sasa sisi labda tukatae jana, eh? Ndio Mtume anasema sote tutaingia jana, umma wake tutaingia jana, ila man aba, isipokuwa yule mwenye kukataa. Sasa hapa labda tukatae, tujitoleleeni Waislamu. Mimi sina mengi, nawatakia saumu njema, saumu yenye kukubalika na Ramadhani iliyo jema. Wa afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.